Naitwa Ramadhani Lutambi, ni diwani wa kata ya Maili Moja, halmashauri ya mji Kibaha. Binafsi kwa mtazamo wangu kuhusiana na siku 100 za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, binafsi naona ni siku 100 za mafanikio, siku 100 za mwanga, hasa katika aspect ya kitaifa. Na mama mtazamo wake ni kuliunganisha taifa kwanza, hasa katika masuala haya ya kidemokrasia na mambo mengine, na ameshafanikiwa kwa namna kubwa kuhakikisha kwamba wale ambao pengine wana kesi mbili tatu ambazo zilikuwa zinaonekana labda za kisiasa au hazina nguvu sana, hazina faida sana kwa taifa, basi nao wameweza mahakama imeweza kupitia majarada yao na kuweza kuwatendea haki. Hasa kilichonifurahisha zaidi ni ile ya wale watu wa Uamsho. Wakati mwingine unaweza ukasema kwamba bana, uchunguzi unafanyika kwa miaka 9, yule mtu amekaa na uchunguzi unaendelea kufanyika, lakini mama ameliona hilo na pengine kutumia hivyo kupitia hivyo vyombo vya mahakama wameweza kuwatendea haki na watu wale wametoka. Lakini funzo kubwa ni kwa hawa ambao wanaondolewa. Inawezekana makosa ya nyuma hayakufanywa chini ya uongozi wa mama, lakini mama anapoamua kukuachia alafu wewe ukashindwa kutambua nini msaada wa namna gani amenifanyia, basi unakuwa ni wewe mwenyewe. Mimi binafsi nawashauri hawa wote ambao pengine wanatolewa, wanatoka uma kwenye kesi zao, waweze kujitambua, kujitafakari, kuona ni kiasi gani mama amewapa msaada wa kuwa nje, basi waweze kutoa ushirikiano ili mambo ya kitaifa yaweze kwenda. Kama watakuwa na ushauri basi wauseme, si kuendeleza chuki, kwa sababu palikuwa pana nafasi ya kufanya hivyo, lakini mama akaamua kufuta. Wewe ukitoka nje ukasema basi na mimi chuki iendelee, inakuwa jambo halina maana sana. Twende tukaijenge Tanzania yetu.
Kwa upande wa sasa.
Binafsi niseme tu jambo kubwa ambalo nimelishukuru ni lile la kuongeza nguvu kwa TARURA. Kulikuwa na changamoto kubwa ya barabara mitaani mwetu humo, na kwa kipindi hiki cha mama inaonekana TARURA imeamka kidogo. Hata kama bado zile fedha hazijafika, lakini inawezekana kuna maelekezo ya kina yametoka na barabara nyingi zimeweza kufunguliwa, zimeweza kufunguka. Na hasa kwa upande wangu kuna barabara ambazo hazikuwa tumezichonga kwa muda mrefu, kwa sasa nikiri kwamba zimechongwa ndani ya miezi hii, ndani ya siku hizi 100 zimechongwa, na hata kwa hapo pembeni na TARURA wanaendelea kujenga mifereji, wanaendelea kukarabati, mambo yanakwenda. Binafsi naona mwanga mbele ya safari, hasa kuhusiana na hii na utendaji wa TARURA na hata taasisi nyingine. Ninayo madarasa kadhaa pale yanajengwa kwa sasa hivi, ninavyo vyoo vinaendelea kujengwa na shule tatu, shule nne, shule tatu kati ya hizo zimepewa matundu ya vyoo 12 12 kila choo, kila shule. Maana yake nina matundu 36 ndani ya siku 100 za Mama Samia Suluhu Hassan. Kwangu mimi ni mafanikio, ni mwanga kwa watu wangu. Lingine katika jambo kubwa, fanikio kubwa hasa la kitaifa ni swala la umeme vijijini. Masuala ya REA. Sasa ni confirmed kwamba kila mtu atatakiwa, kila mtumiaji wa umeme atatakiwa kulipa hiyo shilingi 27,000 kwa wale watu wapya wanaoungiwa, whether ni peri-urban au ni mradi wa TANESCO. Hili ni jambo kubwa hasa jambo kubwa sana kwa taifa letu. Hata humu mijini kuna watu wengi walirukwa kwa sababu wanashindwa kuunganisha huo umeme. Lakini kuambiwa shilingi 27,000 ni mafanikio makubwa sana, na mimi nafikiri mama anajiamini sana kuambia na kwenda kulisimamia hilo jambo, na kweli utekelezaji wake umeanza kuonekana. Binafsi nakiri na nashukuru sana watu wametazamwa, hasa watu wa rika la chini. Changamoto zilizopo ni ndogo, kuna baadhi ya gharama ndogo ndogo zile za kujiungia zinakuwa kidogo ni kubwa, lakini hizo hazihusu serikali, ni za watu binafsi. Unakwenda kwenye duka akikupa bure, haya, mkipewa kwa bei nafuu, haya, ukienda kuifuata Kariakoo au masoko ya jumla sawa sawa, lakini lile ambacho kinaingia katika mfuko wa serikali ni shilingi 25,000. Haitoshi kununua mita, haitoshi kulipia waya, haitoshi kulipia chochote, lakini ni serikali imeamua kujitoa kwa ajili ya watu wake. Hili pongezi kubwa kwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Kaka naitwa nani?
Humphrey, Mr. Kweka.
Nani?
Kweka.
Humphrey Kweka.
Mm.
Labda kwa upande wako siku 100 za uongozi wa Rais Samia Suluhu unazichukuliaje?
Mm.
Labda wewe umeona kuna mabadiliko au?
Siku 100 za mama ni kitu ambacho zimetupa faraja. Sisi mikononi hatuna hela na biashara zimekuwa ngumu, tumepitia kwenye tabu sana ya biashara ndani ya miaka 5 6, vurugu vurugu ilikuwa, lakini mama ameingia siku 100 hizi alizoingia, ni kwamba kwa kweli hata kama hatuna hela, lakini tuna imani Na mama na tumeridhika na haya anayoyafanya kwa sababu moja, mama amerudisha ile Tanzania yetu ya umoja, mshikamano. Ukija ndani ya Chama cha Mapinduzi, unaona chama chetu sasa hivi pamoja na viongozi ni wajuzi. Kwa mfano kama Shaka, katibu mkuu alikuwa mkuu wa wilaya yule, ukiwaona mwelekeo wao, kauli zao, mwenendo wao, yaani moja kwa moja unaona kwamba kuna mwelekeo mzuri katika taifa letu. Na mama aliyoyafanya kwa siku 100 ameleta upendo. Kwa mfano ukiangalia kule Kenya, nchi nyingine, sehemu tofauti tofauti, mahusiano yalianza kupotea, lakini mama anawarudisha wale watu kidogo kidogo. Ukienda Kenya, ukienda Uganda, ni watu ambao tunafanya nao biashara. Kwa mfano kule kwetu Moshi, hawezi kuishi pale Moshi bila kuwategemea Kenya. Bidhaa nyingi zinatoka Kenya, vitu vingi tunachukulia Kenya, madawa mengi ya mifugo yaliyokuwa Moshi kwenye maduka pale yanatoka Kenya. Mafuta ya kula mimi nimekulia na Kimbo kutoka Kenya. Leo hii unaniambia kwamba uhusiano wetu na Kenya haupo, tutaishi vipi? Mimi naitwa Humphrey Kweka, ni mkazi wa Kibaha Maili Moja. Siku 100 za mama amefanya vitu vingi sana ambavyo tumetusaidia sisi, iwe ndani ya Chama cha Mapinduzi na nje ya Chama cha Mapinduzi. Sasa hivi hatuna hela mifukoni, lakini kwa mambo aliyofanya na imani aliyotuonyesha ni kubwa mno. Kwa mfano swala la biashara, tulikuwa tunafanya biashara hizi ndogo ndogo, lakini TRA wanatembea na mtoto wa bunduki wanakamata, tunakuwa tunakimbia. Sehemu nyingi watu walikuwa wanakimbia. Yaani ukisikia TRA unaona kama ni afadhali upelekwe mahakamani au kituo cha polisi, lakini ukisikia TRA unakuwa unakimbia. Lakini huyu mama alivyoingia sasa hivi utulivu umetulia nchi, na kwa miezi mitatu nchi imeanza kuwa na amani. Pamoja tuna hela mifukoni na biashara ni ngumu, lakini tuna imani na Mama Samia. Kwa miezi mitatu aliyokaa madarakani amerudisha upendo, mshikamano, ule umoja wetu wa Watanzania unarudi. Swala la itikadi za dini, siasa na nini linaanza kupotea mdogo mdogo. Nchi za majirani mnaona sasa hivi tunashirikiana nao. Ukiangalia biashara, kwa mfano Kenya kule, Wakenya tulizoeana nao. Mimi mwenyewe nilikuwa naenda Nairobi. Nairobi kule nilikuwa naenda kama nyumbani. Ukienda sokoni Nairobi, magari ya Tanzania ni mengi kule sokoni, ambao anashusha mizigo, anapakia mizigo, tunachukua madawa kule, tunafanya hivi, lakini uhusiano ule ulikuwa unapotea. Tunashukuru Mungu, mama amerudisha ule uhusiano kwa muda mfupi. Ukija kwenye wafanyabiashara usiseme, ukija kwenye masuala ya siasa imejengeka chuki. Watu wakaanza kuona hata mtu amevaa nguo fulani hapa anaweza kuonekanika huyu ni msaliti, aonekane kwamba huyu hafai, yaani huyu ni chama fulani. Tukaanza kuogopana, kufuatiliana, kitu ambacho sasa hivi mama anaanza kurudisha taifa taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo hatuna hela mfukoni, lakini tunaomba Mungu, mama tutamwombea na tutaenda naye kurudisha mshikamano na umoja wetu wa Tanzania. Asante sana.
Naitwa Shamimu Masudi, aka Mama Nanje. Niko hapa hapa Kibaha maili moja, ila kwa kweli kwa mwanamke wa kwanza kuongoza na mara yake ya kwanza, lazima utetekaji utakuwepo. Lakini kwa uzuri wake yeye yule mtu yuko ni mwanamama ambaye shupavu, ambaye hateteleki wala haogopi kitu, na ndio maana unaona katika utawala wake anaamua yale ambayo anayaona yanaenda sawa na nchi yake. Hata katika maongezi yake yeye mwenyewe hatuna dosari naye kwa kweli. Mimi ninaamini ni mwanzo tu, lakini tutakuwa vizuri na uchumi utaimarika, kwa sababu cha kwanza wale wote ambao walitelekezwa kwenye maabusu huko amewatoa. Aya, wale ambao wengine ambao haki zao walitaka zipotee zimekuja. Wale wafanya biashara ambao walitolewa nchi hii, walitoroka wakaondoka kutokana na nchi hawajapendezewa uongozi ule ambao wa mwanzo ulikuwa unaenda, wakatoka wakaacha nchi inatetereka, lakini watu wale wamerudishwa. Kwa hiyo biashara zitakavyokuwa vizuri zikisimama, na ndio uchumi wa nchi utafanya nini? Utasimama na kodi tutapata. Pia naye mkulima anahitajika, mzee mkulima anahitajika naye mstaafu, kwa hiyo aangaliwe na yeye hata kwa kitu kidogo. Lakini sasa wao wanachoangalia sana serikali, wanaangalia wale waajiriwa, wanawapa pensheni mpaka kufa. Je, aliyekuwa mkulima tangia kijana mpaka anazeeka, unategemea mzee kama yule tunamfanyaje? Wanatoa tasafu 20,000 10,000. Kweli kama mtu mzima anaweza akakizi maisha? Kwa hiyo mimi mawazo yangu au ombi langu, waliangalie na hili kwa wazee ambao wao wakulima, Na wao wasaidie pia katika kuangalia kwenye angalau kuwapa angalau chochote kitu, na naamini Mama Samia utaratibu wa Zanzibar kule wana utaratibu wa kuona wazee, na huku Tanzania basi bara hawaangalie wazee.